Kwanza labda nizidi kuwapongeza Wanankurukumbi kwa sababu kwa kifupi nimeishi nao vizuri sana. Ni klabu ambayo kiukweli kwa mchezaji yoyote yule ambaye anatamani maisha ya kutaka kucheza mpira wala hawezi kupata tabu kama atafika Kagera Sugar. Ila tu neno la kuahidi kwamba mimi ni mchezaji, kuna leo na kesho. Japo nimetoka kwa muda huu, yawezekana kwa baadaye nikarejea tena. Sio kwamba nimewaacha moja kwa moja, hapana. Nimewaacha kwa sababu ya kazi, lakini kwa namna yoyote ambayo tutakuwa pamoja, mimi nitaonyesha ushirikiano wa kutosha. Lakini sitaki kuyaongelea sana maisha ambayo naenda kuyaanza kwa sababu bado sijaenda kuyaanza, lakini namuomba Mwenyezi Mungu akanijalie huko ninapokwenda, na nawaomba wao pia Wanankurukumbi kwa moyo wao wote wanijalie na waniombee huko ninapokwenda, basi nikaendelee kufanya vizuri kama ambavyo nimetoka Kagera Sugar.
Asante sana sawa.
Asante sana.
Kwa klabu ya Kagera Sugar kuchaguliwa kuwa timu yenye nidhamu, labda baada ya kupewa tuzo hii, wewe kama katibu wa klabu umejisikia vipi baada ya kutoa tuzo ya timu yenye nidhamu?
Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa uchache ni kusema alhamdulillah. Ulikuwa ni msimu ambao una up and downs nyingi sana, na mpaka kuchukua tunzo yenye nidhamu inabidi uvumilie mengi. Uvumilie mengi, lakini tunzo hii ni kwa maalum kwa waasisi wa Kagera Sugar Football Club, wakurugenzi waliofanya uamuzi mzuri wa kununua klabu na kuitwa Kagera Sugar. Tokea mchezaji wa kwanza kusajiliwa mpaka wa mwisho wa msimu jana. Kwa hiyo ni tunzo ambayo inaenda kwa kila mtu, wamiliki wa makampuni, wakurugenzi wa super group na kila mtu, mashabiki, wachezaji wa msimu jana na tokea msimu Kagera imepanda ligi kuu kwa maana ya 2006.
Tumetoa tuzo sasa ya timu yenye nidhamu. Watu wamekuwa wakiuliza usajili, Kagera imepoa, hakuna mchezaji ambaye ameshasajiliwa, wachezaji wameondoka. Watoe hofu sasa mashabiki wa Kagera Sugar. Limekaaje hili katibu?
Kagera Sugar ni timu ya Super League kwa maana ya Premier League. Hatuwezi kuto kusajili kwa sababu timu imetoka wachezaji muhimu. Kama unavyojua Gift ameenda Yanga na mpaka sasa Aweso ameenda Azam. Kwa hiyo hawana haja ya kuwaza, ni klabu ambayo viongozi wake tuna weledi na ni viongozi wenye kutumia akili sana kufikiri na kufanya maamuzi. Tumefanya usajili, tumeshafanya awamu mbili, tuna awamu ya mwisho ya tatu tutafanya kati ya siku mbili zinazokuja. Tunafanya usajili mzuri, turudi kwa msimu bora ambao tunafaa utafuata. Hawana haja ya kuwaza, Kagera itarudi imara.
Kushukuru sana katibu.
Asante.